Good, two games to see where we are, in terms of our progression as a club. To come here to play against a team like Azam and perform two games like we did. For me, all we can do is take the positives out of it and improve on the things that the mistakes that we made and hope that we continue progressing as a team.
Anything from floor?
Na maswali?
Ugu horreyn kusoo dhawow Macalin Cabdixamiid, Horseed TV. Sidee u aragtaa guuldarrada kaa soo gaartay Azam adoo weli la dheelay laba kulan? Maxaase dhihi kartaa taageerayaasha oo u sacabtumaya naadiga Horseed?
Marka hore waa dhowahay. Runtii ciyaartan waxay noo ahayd laba ciyaar oo waxaan dheelinay oo adag. Kooxdan la dheelinay koox oo fudud ma ahayn. Azam waxa waaye waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican waddanka Tanzania oo ka dheela Tanzanian Premier League. Marka aan fiiriyo runtii waxyaabo badan oo fiican aa noo qabsamay, khaladaad aan sameynoo badanna waa jiraan. Laakiin waxaan dhihi karaa waxaan keliya oo rajeynayaa in taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliyeed aan u muujinay inaan dadaalnay oo dagaalanay. Weli ma gaarin meeshaan rabnay, laakiin hadduu Ilaah yidhaahdo tanna waxay noo ahayd cabir, waana kasii wadaynaa horumarkeena insha Allah.
I'm Dizo from Sport Extra. After to lose, what next?
We go back to work. Obviously this is football. You win, you lose. For us, this was a good opportunity to come and see where we are, at what level we are. And now we go back home and we concentrate on domestic cups and the Premier League, and hopefully our progression continues. And when we come back again to play the CAF competitions, hopefully we've improved in the areas that we need to.
Mwingine? Yes.
Coach, how do you comment on your performance compared to the first match?
I think in retrospect to the first game, I think we made less mistakes defensively. I think we had a better defensive shape overall. And I think we defended set pieces a lot better than we did in the first game. Obviously, we conceded 2 goals from set pieces in the first game, something that we wanted and needed to correct. And overall, I think the performance today was much better. We still needed to make that final execution, the final pass. We didn't break the final line as much as we wanted to, but I think overall was a much, much better performance than the first.
Mwingine? Thank you, coach.
Welcome.
Okay. Kocha sasa wa timu, karibu. Tuambie kuhusiana na mchezo wa leo.
Mchezo wa leo kwanza tunamshukuru Mungu kuona tunapata matokeo mazuri, tunapata njia ya kwenda kwenye raundi ya kufuata. Tumejua kama tulikuwa tulitarajia kama itakuwa mechi ngumu, ila tumesema tupambane nayo tuone kama tutapata njia. Sasa kwa sababu tunashukuru Mungu kwenye hali hiyo tumepata njia, tunakwenda kwenye hatua ya kufuata.
Okay. Any question? Hamna swali?
Hatua inayofuata hesabu zake zinakuwaje? Kwa sababu kila hatua kunakuwa kuna ushindani tofauti,
Hatua ya kufuata inakuwa ni ngumu, unajua kama ni ngumu, unakutana na mtu mwenye anakuwa na kusubiria, ni kama tumejua kama ni ngumu, ila ni hatua nzuri, ukipata matokeo mazuri unakwenda kwenye sehemu nzuri, kwenye inakuwa inaleta manufaa kwenye timu. Sasa kwa sisi tunajua kama hatua ya kufuata inakuwa ngumu, ila tutajaribu kuiandaa vizuri tuone kama tutapata matokeo mazuri.
na malengo makubwa yapo kwenye nini?
Kila timu kama mfano kama sisi kama Azam, kama malengo makubwa ni kwenye hizi mechi za Confederation, tunahitaji kwenda mbali zaidi. Tuone kama kwa historia ya timu haijafika kwenye hatua ya makundi. Sasa tunatarajia, tunaona kama kwa uwezo wa Mungu tunapambana, tufanye kazi nzuri ili tufike kwenye hatua ya makundi, na kwa ndio kama kitu kikubwa tunahitaji kwenye safari hii.
Kocha, ushindi mwembamba lakini unawapeleka kwenye hatua nyingine ukilinganisha na mechi iliyopita. Nadhani timu pinzani walikuwa bora wapi, lakini pia nyie mlishindwa wapi kupata matokeo ya magoli mengi zaidi kupita mechi iliyoisha?
Ni kweli mechi ya leo ilikuwa tofauti na mechi ya kwanza. Ni kwamba kila cha lazima tulikuwa tafute matokeo, tulipata matokeo. Ila ukitazama kisi mechi ilikuwepo haikuwa nzuri sana kwetu. Tumekuwa kama tunaharakia kutafuta goli na kuwa ni sio kitu kizuri. Kama tungetulia vizuri, tungetulia muda mrefu, tungepata goli zaidi ya moja, ila bahati mbaya Hatukutulia uwanjani, tulikuwa kama tunaharakia, tunapata offside nyingi, tunapoteza muda. Kitazama kwenye tucheza naye leo alikuwa ni kama alikuja ametulia, ila anajaribu kutafuta njia. Amepoteza muda mrefu, ila bahati mbaya kupata nafasi za kutafuta goli na kuwa kama ni kwa sisi haikuwa hali nzuri, tupoteza mipira mingi na kwa kama tumeharakia, haikuwa kitu kizuri.
Mwingine? Kuna maswali? Thank you, coaches. The end of this conference.
Thank you.